KASACO TV, we make it happen.
Mama eh, mama eh, mama eh, oh mama eh.
Yeah.
Mama eh, oh mama eh, mama eh, oh mama eh, oh mama eh,
Oh mama,
oh mama eh,
oh mama.
oh mama eh.
Oji. Na kama dunia ni mboga, basi mapenzi limao, hayana tachembe ya doa, tena hayana komando, hayachagui fukara au mwenye doo. Kama si hapo tuongozane daily, tupendane mashushushu tuwakere, wanipa amani tele, kama kuku basi mimi niwe mchele yangu barafu, penzi lako kwangu ni dawa, nikikuona napoa, mara nashinda kuketi, moyo nanenda lesi vile unavyonipeti. Oh my, mwenzako mpweke, usije goma pale ikibidi, nikupeleke kwetu Kigoma ukamwone bibi. Oh, Sabrina, umenivunja yani nguvu sina. Oh, mchina, ninateseka sana kwenye mtima. Oh, umenibamba, umenipiga roho kwenye kitanda, wala sisemi no. Umenibamba, umenipiga roho kwenye kitanda, wala sisemi no.
My, oh mama eh. Mapenzi shikamo, nimenasika yani baby amo, nimeze nijaze ndo, umesafika baby hakuna doa, umeyashinda majaribu, ni mwana wa kula na kusaza maua, daktari tabibu, mawazo unavyoniliwaza maua, mwenzako mpweke usijegoma pale ikibidi, nikupeleke kwetu Kigoma ukamwone bibi. Oh.
Bana, hivi ndo vile ambavyo tunaanzaga something gonna happen leo.
Yeah.
Wanaitwa midoshi fulani hivi, si unajua eh?
Yeah.
Anaitwa Dick, anaitwa Monitor Jackie Doz in the building. Sam amesoma kama promoter au kitu fulani, unajua kama producer fulani hivi.
Umeona au sio?
Amefanya kitu fulani hivi ambacho hizi hapa ni za kwake.
Maua yake apewe tafadhali.
Hii hapa baba, hii hapa baba, hii hapa baba.
Yep. Meza zigongwe au sio? Sawa.
Ngoma inaitwa Maya. At the first one time mimi naisikia leo.
Yeah. Okay.
Sikuwahi kuisikia before. Nime experience kitu fulani hivi ambacho yes, I can say yes.
Kwa bila kuzungusha maneno, right? Kuna tuwe wa kweli tu.
Yeah.
Jamaa hapo aliimba.
Aliimba.
Yeah.
Unajua Diki hajawahi kutu disappoint kivyovyote vile.
Yes. Akiamua kukaa akatulia, anafanya.
Akiachaga bangi.
Sasa yeye ameshasema hawezi kuacha. Ukisikia Uche Tata anasema kuacha bangi labda.
Labda, yani labda sasa.
Labda.
Lakini pia hatupo wenyewe leo ndani ya mjengo. Official Roycan _255 ndo jina langu, nipo na mzee baba.
Raston 4G the MVP, kipenda niite mme wa mtu.
Mme wa mtu sasa. Mimi the most handsome boy presenter. Behind sisi sasa tuna watu ambao leo wametutembelea midoshi.
Yeah.
Hii hapa in the building, meza zigongwe tafadhali, meza zigongwe tafadhali.
Meza zigongwe au sio?
Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante sana.
How do you feel? Mnajisikiaje kwanza kuwa hapa ndani in the building leo?
Yes.
Ah,
Of course for me kuwa ndani ya KASACO TV, I feel good la.
Hii hapa tu.
Yeah, KASACO TV. It's my first time kuingia ndani na nikicheki mazingira.
Yeah. Okay.
Yes, nahisi kubarikiwa.
Nakubali. Sikupingi hata dakika moja.
Yes.
Mama mtu.
poa sana.
Au sio?
Nimependa.
Hali ya hewa.
Mm.
Sema kuna kijoto fulani.
Kuna kijoto fulani.
Nishazoea.
Umeona?
Kwa ambayo itakuwa ndo mara ya kwanza na kuona mama. Hebu mwambie wewe ni kitu gani yani?
Nani?
Wewe.
Sijaelewa vizuri.
Wewe yani hebu mwambie wewe ni nani? Yaani jitambulishe.
It mean kwamba jitambulishe, eh?
Ah,
Yeah, wewe kitu gani sasa?
Yeah.
kwa majina naitwa Mwajei Boss kutoka Midoshi Team.
Wow.
Bosi sasa.
Boss, yeah, okay.
Mbona bosi? Una
Unataka ngapi?
Nataka ngapi?
Kuna kutaka kumbe.
Afu hamsemi.
Hapa mnaambii kumbe kuna kutaka.
Watu mna siri.
Kaka hapa.
Yes, majina yangu naitwa Nestori, lakini wengi wanapenda kuniita Special Weapon from Midoshi.
Weapon sasa hiyo.
Oh, the special weapon.
Why special weapon?
Ni weapon gani? Mkuki, mshale au?
Okay. Ni kwamba unajua kwenye hili jina la Special Weapon from Midoshi nadhani wenye siri wanaifahamu sana.
Yeah. Yeah.
Ikiwa Diki atasikia hivi basi ataweza kuwajibu.
Kwa hiyo sasa ni weapon ni sindano.
I don't know kani sindano kani jiwe sijui.
Yeah. Yani ni special.
Kwani mwiba.
Of course uelewe tu kama ni special weapon,
Kwa
Yeah.
only that.
ya basi tuseme ni nuclear au sio?
Nuclear.
Yeah.
Ah, okay.
Okay, tufanye nuclear.
Tupo na watu ambao wapo kwenye kochi pale nyuma.
Yes.
Yeah, kuna watu hapo kwenye coach.
Nafasi yako labda wewe unaweza kuwatambulisha labda.
Ya wale walipo nyuma yangu pale ni naweza kusema masters.
Baadaye uwanja ni wa kwenu, mic hii hapa ni muda wenu wa kujitambulisha.
Yes. Karibuni.
Mimi moja majina yapo.
Sogea karibu. Karibu kwenye mic, karibu kwenye mic.
Sogelea kisemeo.
Sogelea
Sogelea kisemeo.
Akaya sikiliza laza ya kiti cha Kasaco TV.
kisemeo chetu. Yeah.
Majina yapo mengi sana. Pengine naweza nikaitwa Levis au Manyora Manyora Pepeta Nuri The Bandit Chinja Chinja, yote ni majina yangu.
Oya, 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 oya.
Kwema.
Kwema.
Salama lakini.
Salama.
Okay.
Ilikuwaje sasa ni chinja chinja sijui vitu gani pepeta oh.
So unajua mambo ni mengi sana katika kuwa sasa ninapokuwa hivyo nafika stage tunakuwa na mambo ambayo tunayafanya kiume, lakini hadi hiyo jina ikaja Chinja Chinja.
Oh.
Mbona imekuwa ndefu?
Kwa hiyo jina ulipewa au ulijipa?
Ndo nilipewa.
Okay.
Okay. Kaka hapa.
Nimeona.
Ndio, mimi kwa majina naitwa Shomari aka Luck Nation, ndio kwa majina.
Lakinish.
Oh.
Umekaa kinyonge mzee wangu.
Maana hey, kwa mwanangu vipi una stress au no, this is oh.
Kwa nini sasa? Amna, yani tuseme na stress ndio, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatuchanganya sisi.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio maana naona bado nimekaa hapa kwa kupoa, lakini nasubiria nini? Maneno kutoka kwenu nyinyi.
Nasubiria
Unasubiri something kutoka tu.
au sio?
Hii hapa imewakilisha Midoshi team ambao wao wenyewe wanajua wanavyojiita. Hebu waambie nyinyi mnajiitaje?
Sisi tunaitwa Midoshi Team, ndio sisi.
Safi. Kwa ambaye alikuwa hajui Midoshi, hawa hapa ni miongoni mwa watu ambao wanaishi hapo kati. Midoshi team.
Yeah.
Kaka hapa. Hem, tuwaeleze tumekuja na nini leo?
Leo tumekuja na kitu kikubwa sana ambapo ni kitu cha kushangaza na mara nyingi sana ni kitu ambacho kinaumiza kwa wale ambao wanapenda mambo ya mziki, alafu ni bora kuwa na kiki sio kufuatilia kitaifa. Yeah.
Kuna nani anakuja na kiki hiyo ambayo inaenda kitaifa sasa, wanahusisha hadi wabunge hapo.
Ishahusishwa hadi mawaziri au sio?
Na kuna wasanii wa hapa Chechenia wanakuja kitaifa, sio kiki tena.
What going on? Wamefanyaje?
Kuna mambo ambayo wanachafua sio mazuri.
Okay.
Yeah. Sababu unapokuwa msanii natakiwa watu wakuongelee, sio wewe mwenyewe unajiongelea.
Okay.
Ndio.
Sasa yeye anajiongelea mwenyewe.
Nani huyo?
Sasa aka kasanii kadogo kadogo penyewe mimi nakuona kama vile ni kisiki tu cha usiku.
Kafanyaje?
Kanajiongelea kwamba maana kuna mishe fulani hivi ashaifanya, sio mara ya kwanza yani.
Okay.
Yeah. Kiangalia vizuri.
Amezingua.
Yeah. Kuzingua anazingua kweli kwa sababu alikuwepo kwenye lebo hiyo ya Midoshi. Lakini kaamua kutoka bila sababu yoyote ile, alafu kaanzisha mambo mengine ambayo sio hata halali.
Hem, tuanzie hapo sasa.
Ndio.
Hapo ndo pa kuanzia.
Ndio.
Yeah.
Hivi sababu ya kutoka alizieleza yeye mwenyewe. Kuna namna alieleza sababu zake za ambazo alizijua yeye kutoka kwake.
Ndio.
Alizieleza kwamba hizo ni sababu ambazo zilisababisha yeye kutoka. Kwa nyinyi, hatukuwahi kupata nafasi ya kukutana na nyinyi, labda kujua nini kinaendelea ili kubalance story. Kwa upande wenu ninyi sasa, what going on?
Yeah.
Nini kilisababisha huyu jamaa aka left?
Cha kwanza ni tamaa.
Okay.
Mtu anapokuwa na tamaa inasababisha hata maendeleo yanakuwa madogo. Kwa hakuna sababu yoyote ile aliyoitoa ya msingi eti kwamba ametoka Midoshi, kwamba kuna sababu mojawapo muhimu sana ambayo anaweza kaitoa yeye ambaye alisema ilionekana kwamba yupo real kwa kutoka. Lakini kaamua tu kwa sababu ana tamaa, na hata alivyotoka kazi inaendelea kwenda vizuri, lakini Toke Midoshi hadi sasa hivi sioni anachofanya cha muhimu. Tofauti tu na kuharibiana jina.
Okay. Kwa kaka hapa mmewahi kujutia kumpoteza yule kijana?
Hata kidogo.
Kwa nini sasa?
Kwanza cha kwanza niseme jamani mharibifu. Unasikia? Maana jamaa kwa vitu anavyofanya kwa sasa, yani vinazidi kutumiza sana sisi wana Midoshi.
Okay.
Ndio, kwa sababu laiti mtu unatoka kimakosa, unasikia? Alafu mwisho wa siku huku unakuwa na nini? Unakuwa unatoa vitu ambavyo yani ni vya ajabu sana kwa watu wengine na watu wanazidi kutuchukia sisi.
Okay.
Unasikia? Ndio kama hivyo. Yaani jamaa alivyotoka pale alikuwa anatoa sababu moja za ajabu ajabu sana. Mara sijui Diki alikuwa ananiambia mimi nimsongee kama mke wake, mara sijui Diki alikuwa ananiambia nifulie nguo, yaani sababu za kijinga tu. Mpaka sisi tunashindwa kuelewa.
Okay.
Unasikia?
Yeah, kuna lastly wakati hizi story zimeshika kasi kwenye headlines. Ilisemekana kwamba jamaa alitoka kwa sababu kulikuwa kuna nafasi ya kutosha ya wasanii wengine kufanya kazi wao kama wao. Kwa hiyo CEO ambaye ni Diki alikuwa anajipa muda mwingi zaidi kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo jamaa akaona yeye achukue time akafanye mambo yake.
Hiyo sio kweli.
Hilo nyinyi kama Midoshi right now ambao tunazungumza nao hapa.
Ndio.
Mnaliweka vipi sawa ili fans waelewe wale ambao walikuwa na, kwa sababu wakati mtu anatoa sababu zake kuna watu ambao wanaamini.
Ndio.
Yeah. Nyinyi.
Sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja.
Yeah.
Kwa mtu anapotoka anatoka na sababu zake hata kama si za msingi.
Okay.
Na elewa kwamba hawezi akawa anapiga wiki moja wimbo. Kwa anaposema hivyo, hivi Jackie hajawahi kutoa nyimbo. Hata sasa hivi Jackie anatoa nyimbo peke yake. Monitor naye anatoa ya kwake.
Yes.
Kwa inafika awamu, kila kitu kinatakana na awamu. Yaani tupate ratiba jinsi inavyoenenda. Sio kwa sababu tu muda umefikia nini na nini unataka huo wimbo wako kila siku kila siku, hapana. Hata Diki naye kuna muda ana relax, Jackie na Monitor wanatoka.
Okay.
Yeah, kuna mtu hapo anataka ajazie kwenye jibu lako. Kuna mtu anataka ajazie.
Yeah.
Tumpe nafasi kwa tumsikilize.
Nafasi yako. Emu kwa niaba yako.
Yeah, yeah, kuna mtu anataka ajazie.
Kwa niaba yako sasa.
Yes.
Yes, mimi kuna jambo niliongea hapa kwamba kusema labda rudie tena ulisema kwamba sijui sababu ambayo ilisababisha atoke sijui nini.
Miongoni mwa sababu zilizotajwa na hili kuna hadi messages zilivuja baadhi ya kwenye magroup
Yes.
Yeah.
hizo stories ziliendelea kwamba jamaa aliamua kutoka kwa sababu yeye kule alikuwa hapati muda mwingi sana wa kutoa kazi zake, right? Kwa hiyo akaamua kutoka kwa sababu kule alikuwa apewe nafasi. Nafasi kubwa alikuwa anajipa CEO mwenyewe, ndo alikuwa anatoa back to back, alafu wao wanabaki.
Yeah, mimi nadhani naweza nikajibu swala vizuri tu. Nadhani kuna neno ambalo niliongea kwamba media pia zinahusika kuweka mambo kutokuwa ndivyo sivyo.
Yeah.
Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu pindi mtu anapokuambia hivyo lazima umuulize.
Kwenye mic tafadhali.
Sawa, lazima umuulize. Ipo juu. Inshallah mama unaona kimo chenyewe hichi.
Sogea kidogo mbele.
Sawa.
Mrefu kwenda chini kwa comfortable.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo lazima muulize. Labda wewe umeweka kazi gani pale Midoshi unahisi kwamba hiyo ulizuiwa kwa hiyo wewe akawa ameifanya yeye mwenyewe kama Diki. Sawa, lazima angeulizwa.
Okay.
Lakini sijaona kama swali kama hilo ameulizwa. Na najua kama kila sehemu kunakuwa na protocol ya kitu.
Okay.
Sawa. Protocol inavyoangalia kufuatana maandalizi yako. Yawezekana ukaambiwa baba wako na kazi yako kwa sababu protocol ya timu kama timu imekaa hivi, wewe itabidi uvumilie kidogo. Na hisi ya kuwa mvumilivu. Na ndio maana nahisi kwamba Diki alikuwa na upendeleo.
Oh.
Protocol imeenda kwamba ratiba tunaenda kwamba nini? Tumepangilia kwamba tuende na Diki. Tukimaliza Diki tuende na fulani, tuende na fulani. Sawa? Mwisho wa siku Roc Nation utafikia. I mean kwamba ni swala la muda ile wewe kukubaliana nalo tu.
Yeah, swala la muda.
Lakini sasa yeye uvumilivu, kitu kwake uvumilivu ulikuwa haupo, afu uaminifu hamna. Na sababu kubwa kabisa ya kumtoa Roc Nation pale, ushawishi, japo sijui mshawishi ni nani, lakini ushawishi, alikuwa mwepesi wa kuzuka maneno ya nje. Hata kwenye ndoa ipo hivyo. Hata kwenye ndoa. Yaani unapoambia kwamba mke wako anachiti, sawa, ni neno zito ndio. Lakini lichukulie kwa uzito na ufanye uchunguzi ambao upo sahihi. Sawa. Lakini hakuwa hivyo, basi alipochukua yale mashauri ambayo alikuwa anapewa, akijumlisha na I mean kwamba na yale matukio kusema kwamba wewe baba tumekupangia kazi kwa hivi kwa hivi.
Akijumlisha moja kwa moja anapata jibu, labda kwani ukweli wananichukia wa jamaa.
Ndio anaondoka nayo sasa.
Sawa? Yeye anaondoka nayo, amechukua moja kwa moja anakuwa ameapprove. Ni kweli hao jamaa hawanitaki. Kwa hiyo ndio hivyo kusema kwamba yeye Diki
Yeah. Brother hapa anahoja.
Ndio maana jamaa alitanguliza kwa kusema nani, yeye Rocky Nation mwenyewe alikuwa na tamaa.
Okay.
Unasikia? Maana Light Monitor wakina Dozi wapo pale, unasikia? Na kama Diki alikuwa anafanya nini kazi, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nyingi, tuseme.
Yes.
Alikuwa anafanya kazi nyingi, lakini wenyewe walikuwa wavumilivu, wakina Monitor, Dozi walikuwa wavumilivu, lakini Rocky alivyoona vile jamaa akamesepa. Ushawishi wa watu wengi sana mtaani waliongea sana sijui nini nini, na watu wengine wa Ulaya huko wanapigia simu sijui mwanangu kufanya utoke hapo, unasikia? Na sio tu kwa Rocky mwenyewe, hata Dozi, Monitor wote watu walimfikia wakamwambia hapana mwanangu ukikaa hapo sijui nini hauwezi ukatobo. Kwa hiyo fanya tukutoe sisi muziki wako tena ufanye nini urudie Checheni. Jamaa akamwambia hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo nishafanya na nishapiga hatua. Kwa hiyo nikisema eti nirudi tena huko nyuma, kwa vile najirudisha nyuma, unasikia? Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanapitika, na vivyo vilivyopitika hapo nani kwa Monitor na Dozi ndio vilivyopitika kwa nani? Kwa Rocky. Sasa Rocky ule mkumbo alipita nao moja kwa moja yani.
Okay.
Yeah, majuzi hapa CEO wa Midoshi ambaye ni Diki ameposti caption kali sana.
Na neno sasa.
Yani nimefuatilia ametupia caption moja nzito hivi.
Ndio.
Ya kwamba kuna watu wanaweka vikwazo, wale ambao maybe ni ndugu, marafiki, baadhi ya wasanii wenzake. Ya, ni caption ndefu sana, lakini kikubwa ilikuwa ni kutaka kuongelea how wanawekewa, kuna kwa ugumu kidogo wa mazingira ya kufanya kazi. Labda tofauti na kusemwa vibaya, kuna nani mwingine ambaye labda anafanya nini katika kuhakikisha kwamba mazingira yenu ya kazi yanakuwa magumu?
Mimi ningeomba nijibu swali na niseme kwamba kinachosababisha kazi zetu zisonge mbele au zisogee ni media.
Okay.
Unasikia?
Media.
Mara nyingi watu wa umu waga wanasema eti sijui Diki au Midoshi team waga wa support nini kazi ya watu wa umu. Lakini nakwambia kitu kimoja brother.
Yeah.
Tambua Diki ni mtu, yani tuseme ni mtu mkubwa.
Okay.
Alafu ni mtu ambaye ana namba nyingi sana kwenye simu yake, na kama wabunge na hisi hapo Kigoma ana namba ya mbunge wa Kigoma.
Yeah.
Sasa wewe unajikuta unakuja kupiga mziki wako sijui Sombelele, unasikia? Au sijui Komba Mawe. Mwisho wa siku unatamani ile linki aiposti kwenye WhatsApp yake. Je, ule mtu ambaye yani yupo naye kwenye WhatsApp ile akiona ile ngoma inakuwa inamletea nini? Inakuwa inamletea matatizo, maana hayupo kambini. Yupo sehemu za watu huko mbele.
Okay.
Unasikia? Kwa kile kitu ndio waga unasababisha mpaka media nyingi waga wanafanya nini? Waga wanakataa kuposti kazi za Diki. Kuna jamaa fulani hivi yupo Marekani. Unasikia? Diki alipostigi ile link yake, akamwambia hivi, unaomba nisambazie hiyo linki. Jamaa akamwambia hamna, mimi siwezi kwa sababu wenyewe mnajikuta sana. Mliofika tu da, mnakuwa mnajikuta sana. Mnakuwa mnajikuta sana. Sasa Diki akamwambia hicho kitu inakuwa sio, lakini chanzo wa hicho kitu alikuwa ni nani? Huyo Rocky na media zenyewe. Unasikia?
Oh.
Kwa hiyo media zikisema eti zimsupport jamaa, unasikia?
Okay.
Hata watu na wenyewe watafanyeje? Wataelewa kitu akasema huyu jamaa kweli hajakosea. Lakini media zenyewe huwaga zinamtenga pia na watu. Unasikia? Yale maneno maneno ya watu yale. Unasikia? Ndio inasababisha nini? Jamaa wasimsupport sana, wasisupport sisi watu wa Midoshi.
Naona Mwajei ana hoja.
Anataka kumchamba mtu.
Ami labda mnikaribisha, lakini nataka nikazie hapo.
Mama, sogea mama.
Sawa?
Madam sogea, sogea kwenye mic, sogea kwenye kipaza.
Madam, hebu sogea sogea sogea, lakini nataka nikazie hapo.
Sogelea
Yeah.
Kusema kwamba mnajua media kama media
kipaza mama.
Yes.
mna kazi kubwa sana kupushi watu.
Okay.
Yeah.
Hilo mnatakiwa mlitambue. Lakini mnapoweka vikwazo, yaani mnajua kwamba mna asilimia kubwa kumkwamisha huyo mtu. Asilimia kubwa, kwa sababu kazi ambazo tunazifanya hapa ni za nyumbani na mtu ambaye unamsogeza wewe ni wa hapa hapa nyumbani. Sasa inatia huruma kuona kwamba wewe mtu wa media kwamba ushindwe kumsupport mtu wa nyumbani. Kisa nini? Viji maneno maneno tu.
Okay.
Sawa. Na hiyo picha waga inaonekana sana. Na mfano ambao uko hai tu, nadhani kwa siku ya leo kuna show ya Nyayo kama sijakosea, sawa?
Yeah.
Nadhani hata wewe Kasako TV umepigwa pending pale kwenda kushoot. Aiza kufanya interview yote bila kufanya malipo.
Okay.
Yeah.
Hiyo iko wazi. Sawa? Sasa kusupport yeye mwenyewe haitoshi. KASACO TV pia nayo inafika pale imsupport Nyago. Sawa? Kwa hiyo unapofikia tu kwamba tunawekeana vikwazo kwanza, media kwa media kwanza. Yaani inaonyesha kwamba tumefika mbali sasa. Tumefika mbali kutokea kwa wasanii sasa hivi imekuwa mpaka kwenye media. Unaona? Mtu unamtumia linki kwamba ni support, eh? Mtu anakuambia nyie waga mnavimba vimba sana. Sasa unashindwa kuelewa hizi taarifa zinatokea wapi? Hizi taarifa zinatokea wapi? Zinaanzia kwa huyo jamaa Rock Nation. Rock Nation ni msanii mzuri ndio, hatukatai. Lakini sio kwamba ni bora kuliko timu Midoshi.
Okay.
Na Midoshi ndio imemfanya aonekane yeye bora. Hiki tunaongea hadharani kabisa na wazi.
Kweli.
Sawa? Kama Rock Nation amekuwa Rock Nation kwa sasa ni Midoshi na ni huyo huyo Diki. Of course itoshe kusema kwamba Rock nani Diki, sawa Diki. Diki ndo mlango wa muziki hapa kambini. Sawa? Yaani katika watu ambao kabisa yani hata ukiwagusa siwezi nikakaa kimya, lazima niongee ukweli. Yaani Diki na P-Boy, yani hao ni watu ambao wamefungua mlango wa muziki hapa kwetu Kempo.
My Godfather.
Lakini nafikia hatua kwamba
My
Sio hata
hamna tena
Godfather.
mababu.
heshima kwa hao watu wawili.
Ni mababu yani.
Oh.
Okay.
Yaani nafikia hatua kwamba hao watu hawana tena heshima. Huyu atajisikia, Nyago ataingia, nimtukane nani, nimtukane Diki, nimtukane nani, P-Boy. Basi anachagua mbaya atatukana. Huyu mwingine anakuja na hapana mtandaoni ataje kumfanyia figisu figisu. Kwa hiyo kitu ambacho Rock Nation amefanya binafsi sikifurahia na amefanya mistake kubwa sana. Kuigusa Midoshi ni vibaya sana ise.
Ni zambi.
Ni dhambi na sio dhambi tu.
Atubu.
Sasa nitakiwa
Atubu.
Anatakiwa atubu.
tubu sana.
Mwaje amekaa na hoja.
Mwaje,
Aya, mimi nataka niongee
Mwaje.
tupashe mama.
kwanza kuhusu Rock Nation.
Tukuache kwanza, yani tukuache ya.
Rock Nation ni alikuwa msanii wa Midoshi. Tena alikuwa anapendwa. Kwani nikifikiria hilo jina la Rock Nation alipewa na Diki.
Okay.
Lakini tuseme kwanza mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa sijawa na simu kubwa. Ila nilikuwa fani nikisikia muziki wa Diki napenda sana. Mungu sio Sumani nikapata simu yangu, nikawa fans wa Midoshi.
Okay.
Okay.
Siku moja nikifikiria brother Diki, niliwahi kumuulizaga, mbona upo kimya sana? Akaniambia dada hapana. Huku kuna mtu ananikera. Nikamwambia nani huyo? Akanitumia screenshot. Yaani Rock Nation anatuma wanaume kumtongoza Diki, kumchafulia jina.
Ngoja kwanza, ngoja.
Yaani
Subiri kwanza nimalize.
Yeah, sawa, sawa.
Kwanza.
Unaona, nikamwambia kaka ni kweli, eti ni kweli, akanitumia screenshot. Unaona?
We.
Alafu mtu ambaye alimtumaga alikuwa Special Boy.
We.
Kwa Special Boy ndo anakuwa mtongozi.
Alafu yani alimpa Rock Nation, alimpa Diki nani namba ya nani? Yani alimpa Rock nani Special Boy namba ya Diki, kamtongoze Diki. Unaona? Special Boy akaanza vipi?
Safi. Kaka ina.
Diki akamwambia safi. Diki akamwambia nani? Sijui Faima. Faima yupi? Mpenzi wake na Rock Nation. Nitumie picha. Basi akamtumia picha akamwambia, Faima yupi huyo? Basi Diki kama vile yani tuseme kama vile tu ni Mungu ambaye anampenda.
Yeah.
Akamwandikia nani? Faima mwenyewe. Vipi? Mbona unatumia namba ya nani ya kambini? Eti hapana sio mimi. Basi Diki akakaa kimya, akaanza kuchat naye. Unapenda nesi, mimi nakupenda sana, tuwe wapenzi, nataka yani tuzae.
Jamani.
Unaona?
Figisu tu.
Baada ya hapo Diki akamwambia, tuzae? Mbona wewe sio Faima namfahamu? Eti hapana, sijui nini nimeshakupenda sana. Diki akamwambia, sio hivyo. Mimi nishakujua. Unaona? Baada ya hapo Special Boy akamwandikia, niliumia sana kwa kitendo ambacho ulimfanyaga nani? Rock Nation.
Rock Nation.
Ndio maana yani nilitumiwa na mtu ambaye anaitwa Rock Nation kutongoze wewe. Yaani pale Diki angemkubali tu na kupenda. Da!
Ndio imetoka hiyo.
Kwamba ametembea na mchumba wake.
Maana wenyewe nani Rock Nation na Special Boy najua washaimba nyimbo fulani ambayo Diki alisema eti anapiga collab na Alikiba sijui na nani, Patoranking sijui hivi.
Yes.
Kuna watu ambao waliimba eti ni uongo.
Patorafio tofio. Something like that.
Yeah, okay.
Waliimba eti ni uongo. Kwa Diki ni mtu ambao hapendwi sana kambini na wasanii wenzake.
Oh.
Okay. Jamani, hebu ngoja kwanza jamani, mbona nisikie kitu? Nilifikiri nishasikia kila kitu.
Haujasikia?
Kumbe bado.
Bado.
Bado sana.
Kwa Diki ni mtu ambao yani wanamtarget sana wamwangushe.
Okay.
Okay.
Tukisema kuna jambo ambalo aliongea hawa eti sijui kuhusu kusupport kitu.
Yeah.
Mi kuna msanii sijui wa mmoja msanii wa Yani simfahamu najui kuongea naye, akaniambiaga mbona una mpostigi Diki sana, Jack Dosi, Monitor, sijui nani. Nikasema wale ni wasanii wangu ambao nawapenda toka nikiwa kabinti fulani fulani, nipenda muziki wa Diki sana.
Okay.
Ko akasema eti Diki sio msanii mzuri. Nikamwambia kivipi? Kwa gina support kazi yetu. Nikamwambiaga sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni admin wa Midoshi. Mimi mwenyewe ni admin wa Midoshi, atuongeagi Kibembe. Kwa sababu inawezekana labda Diki atakuwa sehemu fulani anakuja kusikiliza voice fulani.
Hapo ndo kuna hoja. Hapo ndo kuna hoja.
Anakuja kusikiliza sauti yenyewe, mbona hii ni kama vile lugha ya Kibembe, wanamuulizia Diki, we ni Mbembe au? Hata kama akikataa lazima watasema we ni Mbembe, we ni msanii Mbembe.
KASACO TV, we make it happen.